Shida ile unaona is some people who are friends to the president also want to be my boss. Inawezekana? Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe boss yangu? Even some people wanamsaidia kazi, mapie yake, wanataka ati kuniamrisha mimi vile nitafanya kazi. Inawezekana? Hata bloggers ya president want to tell me what to do. Mimi mnanijua? Si mnanijua? Boss yangu ni wangapi? Wananchi wa Kenya na President William Ruto. Whatever the president has told me to do, I have done. And I'll continue to do na kumheshimu na kuwa mwaminifu kwake. But I cannot allow people who hang around him, his friends, to also think that they are my boss. They are not. Mimi am elected by the people of Kenya. Mlinipigia kura hamkunipigia? Ama mnataka kila mtu wako hapo karibu na rais aniamurishe mimi? Mimi, I have two bosses. The people of Kenya, they will tell me what to do. President William Ruto is my boss. If you are friend to the president, keep your friendship. Wachana na mimi. Mimi niko na boss yangu, I know his name, Dr. William Samoei Ruto. I cannot confuse my boss with his friends. I am not that stupid. I know the difference. And I want to say, because it's important that I explain. When watu wote tulikubali tumchague President William Ruto, and he was looking for a running mate wa kumsaidia to mobilize the vote and also assist him to manage the affairs of this country. He had many choices. And there is a small group that were saying, nikipewa ataanguka. Wakafanya kampeni kwake, wakamkoroga, akasikiza, akasikiza. Finally, he applied his mind as a very seasoned politician and came to the conclusion that the person at that time who looked capable of helping him to mobilize the vote is Rigathi Gachagua. He applied his mind and decided the person who would assist him to manage the affairs of this country is Rigathi Gachagua. He made that decision. Hao watu, one of the person alikuwa ameongoza, alikuwa anasema over my dead body hawezi pewa. Anaapa. Hata tukiwa hapo Karen, walikuja bibi yangu Pastor Dorcas ikiwa hapo wakamfukuza. Nikapewa. Some of them have never moved on. Hii siasa unaona hii mingi, it is that small group that has regrouped. Sasa kuna page yetu inaitwa Project 22, wanashinda hapo wakiweka fitina na propaganda, kukoroga wabunge nini nini nini, because they have not moved on. And when I was given that job as running mate, the president assigned me the Mount Kenya region and Rift Valley. Nikazunguka hii mlima. Mliniona hamkuniona? I mobilized this vote and I mobilized for UDA. Viti zote tukafagia na tukapata 87%. Nikaenda Rift Valley, there was a problem ya independent candidates. Senator, you are there. I mobilized the people, tukapata viti yote. Siku tulikuwa tunaenda running mate, tunaenda debate. Hiyo group tu wakaenda kwa rais. Oh, hii mtu yako ulichukua sasa ona. Akienda hii debate tumeisha. Hii mtu hajasoma, hajui Kizungu, hajui kuvaa. Sasa tulikuambia ukampatia, sasa hii uchaguzi yako yote itaharibika. Wakamkoroga rais mpaka rais akanipigia, sasa hii debate namna gani? Utaenda ama tuache? Nikamwambia rais, you made the right decision. Nikamwambia Deputy President William Ruto, tonight by 11 p.m. I'll wind up that lady, hutamsikia tena kwa siasa ya Kenya. Walikuwa wanasema sijui Kizungu. Nilipofika pale nilipromosha, sikupromosha. You know, these people, some of them were saying ati mtu ni first term MP, sisi tumekuwa term mbili, term tatu, wananidharau mimi. Nimeona mwingine anajifanya ati ni ya four terms. Alikuwa anasema William Ruto hawezi chaguliwa. Yeye anajificha tu hapo nyuma na chama yake ndio apate kura. Hata hakupigia William Ruto kura. Ati siku hizi ananitukana ati kama hutaki serikali ati toka uende utafute yako. Na yeye hakupigia rais kura.
Sasa tunaona watu who are not with the president today are lecturing us about loyalty to the president. When we suffered to stand with William Ruto, hakuna mtu aliumia kuliko mimi, iko tukasimama kidete. When William Ruto president needed a man to stand with him, we were there. Tumeona watu walikuwa wanampiga, wengine walitufungulia mashitaka ya uongo, waliletwa kwa serikali, ndio wanakoroga hii serikali yetu na fitina na propaganda. When President William Ruto needed people to stand with him, we were there for him. Characters amechukua kutoka serikali iliyopita who are mobilizing funds against him, wamepewa viti, ndio wanakoroga hii serikali. Let me tell these people, please don't destabilize our government. You may think you are destabilizing Rigathi Gachagua, but you are not. You are destabilizing the government of President William Ruto. Tulishinda kura na 200,000 only. Msikuwe na kiburi. Don't forget the journey imetufikisha hapa. Don't forget the struggles imetufikisha hapa. Msilete fitina na propaganda kwa serikali yetu. Mtupatie nafasi tumsaidie William Ruto to succeed.